Tabora, karibu Toronto.
Samia kweli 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 Samia. Samia kweli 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 Samia.
Hivi ndivyo wanavyojinasibu vijana hawa wa klabu ya maadili kutoka shule ya msingi Chemchem, kata ya Chemchem, manispaa ya Tabora, wakati wa mahafali ya 42 ya wanafunzi wa darasa la saba katika shule hii. Klabu hii ya maadili inanikumbusha usemi usemao samaki mkunje angali mbichi, ambapo ofisi ya Rais Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kanda ya Magharibi kupitia kwa Gerard Mwatebele, katibu msaidizi ofisi hii, anabainisha sababu za kuanzishwa kwa klabu hizi katika ngazi za shule za msingi.
Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ile ya kumchukua kiongozi kwanza kumfundisha maadili akiwa na miaka 50, 40 inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini nimegundua kwamba ukianzia na maadili ngazi za chini kabisa, utapata viongozi ambao watakuwa waadilifu, viongozi pamoja na watumishi. Kwa hiyo kiongozi unaweza kumjengea msingi mtoto kuanzia shule za msingi, ukianza kumfundisha maadili mpaka atakapokuwa mtumishi na kiongozi, tayari atakuwa ameiva na atakuwa nguzo kuu kwa jamii. Na kumbuka kwamba jamii adilifu ndio hutoa viongozi waadilifu. Hawa vijana wanatoka katika familia mbalimbali. Kwa hiyo maana yake wakitoka kwenye jamii ambayo tayari watakuwa na maadili, kwa hiyo jamii maadili yanaingia kwenye ngazi ya familia. Hawa vijana wanatoka kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo familia nzima ikiwa na maadili itakuwa na upeo wa kuchukia maovu na kufichua maovu. Kwa hiyo tunategemea kuwa taifa liwe na maadili, lazima tuanze kujenga ngazi hizo za msingi. Hatuwezi kufikia uchumi wa maendeleo, uchumi wa kati bila maadili. Kama jamii itakuwa na maadili, manake maendeleo yataanzia ngazi ya kata, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tuungane pamoja kuhusu hili la maadili, na hapa Mheshimiwa Rais atapata raha ya kuongoza kama taifa litakuwa na maadili. Hata wazazi watapata mafanikio mema kama watoto watakuwa na maadili. Watumishi wakiwa na maadili, viongozi wakiwa na maadili, tutapata taifa ambalo litapiga hatua za kimaendeleo. Kwa kila mmoja ajue kwamba kuanzia mzazi, kuanzia mtumishi, kuanzia kiongozi ananisikiliza kwamba jukumu la kukuza maadili ni jukumu lake.
Mwalimu Brighton Cyprian, mwalimu mkuu wa shule hii hapa, anakiri kuwa klabu hii imesaidia kwa sehemu kubwa kurejesha nidhamu, kupunguza utoro kwa wanafunzi shuleni hapa.
Imeweza kutunufaisha katika historia ya Chemchem, inaonyesha kwamba kulikuwa na vitendo vingi vya utovu wa nidhamu kwa watoto katika mazingira yetu, na ni watoto ambao wana umri wa chini kabisa, darasa la 3 na kuendelea mpaka darasa la 7. Baada ya kuona hivyo, tukaanzisha klabu ya maadili shuleni na tukashirikisha ofisi ya maadili ambayo iko karibu na eneo la shule. Wameweza kutupa miongozo mbalimbali ambayo tumeweza kuiplant kwa watoto, ambayo wameweza kuitumia watoto wenyewe kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe, kuweza kuhimizana kuacha utoro na kuingia kuacha masuala ya ulevi, uzurulaji, na kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Ukifuatilia kwa ukaribu utabaini kuwa katika shule nyingi za msingi hapa nchini Tanzania kumekuwa na aina mbalimbali za klabu, lakini swali kubwa hapa ni je, klabu hii ya maadili ina tofauti gani ukilinganisha na hizo nyingine? Kama anavyofafanua Victoria Kimambo, mwalimu wa malezi ya klabu ya maadili shuleni hapa.
Klabu hizi zinawasaidia mambo mengi watoto, kwa sababu klabu ya maadili jinsi ilivyo ni kwamba inamjengea mtoto uwezo wa kuja kuwa balozi mzuri katika jamii, kwa sababu maadili ni matendo mema, na mtoto anapokuwa anajifunza matendo mema anajenga uwezo wa kuwa na tabia ya uadilifu, uaminifu, kupenda haki, usawa, mambo ya demokrasia, kwa sababu anaangalia kwenye ile klabu mnaweza mkachagua viongozi, wanachagua wenyewe. Kwa hiyo mtoto huyu anajifunza tangu akiwa mdogo. Wito wangu kwa jamii na Watanzania kwa ujumla kwa sasa, mimi nilikuwa napenda sana wazazi wawaruhusu watoto kujiunga na hizi klabu ambazo ziko nchi nzima katika shule za msingi, vyuo na sekondari. Wajiunge kwa sababu watoto hawa wanajijengea mazingira ya kuwa viongozi Bora, viongozi wasiopenda rushwa, viongozi waadilifu, viongozi waaminifu, kwa sababu atajua kitu kibaya tangu akiwa mdogo. Na klabu hii haichagui mtoto huyu yuko darasa la ngapi. Tunaanzia kuanzia darasa la 3 mpaka la 7. Hata akija wa darasa la 2 akasema na mimi mwalimu nataka kujiunga, basi tunamchukua, kwa sababu mtoto huyu anakuwa anajifunza tangu utotoni mpaka akija kwa mtu mzima anakuwa balozi mzuri katika maisha ya jamii na katika nchi yetu kwa ujumla.
Ushirikishwaji ni jambo muhimu katika uanzishwaji wa jambo lolote lile katika jamii. Hivi kweli wanafunzi katika shule hii wanafahamu nini juu ya klabu hii ya maadili na ni kwa namna gani wananufaika nayo? Saidi Bushiri Jilala na Zulekha Huseni ni miongoni mwa wanafunzi waliopikwa vilivyo kupitia klabu hii.
Maadili ni vitendo vyema au mwenendo mwema anaofanya mtu katika maisha yake ya kijamii ya kila siku. Wito wangu, wazazi wawafundishe watoto wao maadili mema, kwa maana maadili ndiyo msingi unaolipa. Maadili ndiyo mwenendo ambao sisi watoto hata wazazi wakienda nao ndio msingi wa maisha ambao unaweza kukufikisha mahali unapopataka.
Faida niliyopata mimi kwamba inajenga ule kujiamini, kuwa mzalendo na kuelimisha jamii na watu wengine na wanafunzi wenzangu kuwa katika mwenendo wa maadili mema. Nilikuwa sina uaminifu, kwa hiyo nilipoingia kwenye maadili nikawa mwaminifu na nikawa najiamini katika kila kazi ninayotumwa. Nikawa mwaminifu, natekeleza kila jambo ninaloagizwa na walimu, na ndio maana nipo katika maadili. Wito wangu wazazi majumbani, tuwafundishe watoto wa mitaani na majumbani kuhusu maadili. Maadili mema yanalipa. Tuwafunze maadili katika jamii, wajue kuishi na watu katika jamii inayowazunguka, na pia hata nchi jirani wakienda wajue maana ya maadili ni nini na kuishi na watu wenye maadili na wasio na maadili katika jamii.
Maadili kwenu nyie ndiyo silaha imara, twajua wake utamu wa maadili. Ukikosa maadili kwa kweli utadondoka.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.